Likisherehekea siku ya wafanyakazi nchini, wahudumu wa matatu mjini Busia wamewashangaza wasafiri katika kituo cha kuegesha magari mjini Busia walipopanda migomba ya ndizi kwenye kituo hicho, wakilalamikia mazingira mabaya ya kufanya kazi. Wakiungana na baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hilo, wameilaumu serikali ya kaunti ya Busia kwa kuzembea na kukosa kukarabati kituo eneo hilo licha ya kutozwa ushuru kila siku. Wamekariri kuwa mashimo na harufu mbaya inayotokana na maji chafu huenda ikaathiri afya yao, huku wakitishia kutolipa ushuru iwapo kituo hicho hakitarekebishwa.
Tunapitia shida ya kwamba tukija kazi town hii ni kuwa mpaka tuvae gumboot ili tuweze kufanya kazi ya biashara sisi kama wananchi. Kisha jambo lingine ni kuwa magari zetu sasa, magari zetu zinapangia juu ya maji matope. Sasa abiria akija akiwa msafi anajipata kama ni mchafu.
Anaturudisha nyuma sana. Manake sisi kama sisi wenye tunaendesha tunafanya kwa magari tunalipia parking fee. Parking fee hiyo gari inakuja inasimama kwa matope, inakaa kwa maji. Kitu yenye imetufurahisha sana leo tumepata samaki ndani ya maji na tunaishi ndani ya town.
Mimi ninachoomba serikali ya kaunti, tafadhali, wananchi wanalia, jaribuni muangalie stage. Wakati ile ilisemekana stage inatengenezwa, wakafence mpaka mabati, hakuna kitu ambacho kwamba kilitengenezwa.